Kuna wakati tunazungumza swala la elimu bila malipo ama elimu bure ambapo serikali inaweka ruzuku pale. Lakini sasa kuna utitiri wa mitihani ambayo inafanyika. Kuna mtihani wa kijiji, kuna mtihani wa kata, wa ujirani mwema, wa jimbo. Kwa hiyo yote hii inakwenda kwa mzazi. Kwa hiyo mzazi huyu huyu aliyeondolewa mzigo wa michango huku anajikuta sasa anachangia mitihani ambayo imekuwa mingi sana. Hatukatai mitihani ni kipimo, lakini hawa walimu nao ambao kila siku wako katika hatua mbalimbali za kuandaa mitihani, mitihani yenyewe inatakiwa ichapwe, inatakiwa isimamiwe, inatakiwa isahihishwe, wanapoteza muda mrefu wa kufundisha. Sisi wote tumesoma katika hizi shule. Huko zamani hakukuwa na utitiri huu wa kupima mitihani ambayo ni mingi kiasi hiki. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kwamba ni busara sana tuangalie eneo hili vizuri kuona kwamba je, kuna tija wa huu utitiri wa mitihani, kwa sababu pia unachukua muda mrefu sana kuanzia kuandaa, kusimamia, kusahihisha na mambo mengine. Kwa hiyo mimi nadhani kwa maoni yangu inapunguza muda wa kufundisha, na ndio maana sasa watoto wetu saa nyingine labda wanakuwa ni wa matokeo zaidi kuliko wa hali halisi. Mheshimiwa Spika, jambo la mwisho ambalo nataka kulichangia ni swala la sekta binafsi kama ambavyo nimetangulia kusema na usimamizi mzima wa sekta hiyo, na haswa yale maeneo ambayo bado tunayaona kwamba hayana chombo kinachosimamia. Hivi karibuni ilitokea sintofahamu ya mabasi yanayosafirisha watoto katika haswa shule za binafsi, kwa sababu ndio zenye utaratibu huo, lakini akatoka matamko kutoka kwa kamishina wa elimu na kwingineko, kitu ambacho kwa kweli sio sawa. Ni lazima hawa wadau wakae kwa pamoja waweze kutafuta suluhisho la pamoja. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba sasa hivi tukitizama kwa mfano watoto wanaokuwa bweni wameambiwa waanzie angalau darasa la 5, ni jambo jema, lakini tu lazima watu wakae kwa pamoja, tutizame hizi changamoto vizuri ili tupate suluhisho la pamoja. Kwa upande wa mabasi, tusitake kuaminisha kwamba wanaume ndio watu ambao hawafai katika jamii, kwamba akifanya kosa mwanaume mmoja basi wanaadhibiwa wanaume wote, kwamba sasa kwenye basi awepo sijui mhudumu wa kike na wa kiume. Lakini tunajua kabisa mmomonyoko wa maadili umeigusa jamii yote, wake kwa waume. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja na kushukuru sana.
Asante.